Bwana, mimi naitwa SirNyoni. Karibu tena katika channel hii. Inawezekana hujawahi kuitazama, kwa hiyo ndio unatazama kwa mara ya kwanza, lakini nikwambie tu kwamba channel hii inahusika na masuala ya utambuzi, hamasa. Najua watu wengi sana wanahangaika, wana struggle, wanataka kufanikiwa, lakini pia kama itoshi kuna masuala mbalimbali. Kuna wakati mtu anapitia katika wakati mgumu na masuala mengi sana kuhusu maisha ya mwanadamu. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nimekwisha andika vitabu, na vitabu zaidi ya vitano tayari nimekwisha viandika. Kwa hiyo nazungumzia zaidi kuhusu masuala ya hamasa. Sasa leo naomba nikueleze kitu fulani kuhusu masuala ya utambuzi. Swala nalotaka kuzungumzia leo ni kuhusu masuala ya wakati rasmi wa kuanza ndoto. Kuna wakati watu wanafikiri kwamba wamechelewa kuanza ndoto zao kwa sababu wenzao walianza muda mrefu na sasa hivi wako mbali, lakini nikwambie kwamba wakati wowote ule ni wakati sahihi wa wewe kuanza. Haijalishi wangapi walianza lini au wamekupita sana, no. Muda wote ni muda sahihi wa wewe kuanza ndoto yako, na unaweza ukaanza ukapita hata hao ambao walikuwa wamekutangulia ukawapita na wewe ukawa mbali zaidi. Kwa hiyo jitahidi naendelea kuamini kwamba inawezekana, kwa sababu kuna wengi sana ambao walichelewa kuanza, lakini walipoanza walifika mbali zaidi. Kwa hiyo usikate tamaa, jaribu, endelea kufanya, mwisho wa siku utajikuta umefanikiwa ndoto yako. Usiangalie wangapi atakucheka, usiangalie wangapi atasema nini, angalia wewe unataka nini. Na swala la msingi ni kushukuru kwamba Mungu amekupa uhai. Kwa hiyo jitahidi uendelee kufanya ndoto yako kabla hujaondoka duniani uwe umetimiza. Bwana, naitwa SirNyoni, endelea kusubscribe, tuendelee kuwa pamoja. Asante.